Kutokea hapa Kusini Icon, mimi naitwa Bajis Junior.
Waswahili wana msemo unaosema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake na sio mwanaume ila ni mwanamke. Tunaanza na kukutana na watu wawili wakiwa kwenye huba la mapenzi mazito. Unaweza kusema ni mke na mume, ila hapana, hawa ni mtu na shemeji yake. Mlango unagongwa na wanashtuka, na William anaenda kujificha, naye bidada wa kuitwa Linda anaenda anafungua mlango na anakutana na Susan, mke wa William. Linda akamdanganya kuwa alilala hivyo hakusikia hodi, na anashangaa kumwona Susan muda huu nyumbani, ila Susan anasema kichwa kinamuuma hivyo ameshindwa kuendelea na kazi, amerudi kupumzika. Ila anahisi kama kuna tukio lilikuwa linaendelea na anasema anaenda kulala kidogo. Huku nyuma William anavaa chap chap na kuondoka chumbani kwa Linda. Hebu nikuulize, ni sahihi kumkaribisha rafiki yako wa kike au wa kiume kuja kuishi nyumbani kwako kwa muda mrefu wakati wewe upo kwenye ndoa au mahusiano? Ni sawa? Niambie hapo chini kwenye comment. Kuna wanandoa wawili Peter na Linda wanagombana kutokana na wote hawana kazi. Linda kafukuzwa kazi na bosi wake, kampigia simu arudi kazini, ila Peter anasema hawezi kukubali mke wake arudi kwa yule bosi anayemmendea mke wake. Linda anamhakikishia yeye ni mke anayejielewa sana, hawezi kuingia kwenye 18 za bosi wake. Isitoshe sasa hivi hawana kazi baada ya miezi miwili iliyopita Peter kusimamishwa kazi, wataishi vipi kama wote majobless? Inatakiwa watoke nje wakafaiti kazi, ila Peter anasema bora aende yeye kuliko Linda. Asubuhi Linda akaenda kuomba ushauri kwa BFF wake Susan kuhusu mgogoro kati yake na Peter, ila anamshangaa Williams kumwacha mke wake afanye kazi ofisi tofauti na hana shida yoyote ile, ila mume wake yeye hataki tena Linda afanye kazi, na akimwambia atafute kazi Peter anakuwa mgumu sana na ajui maisha yao wataendesha vipi. Susan akamwambia Linda ajaribu kuongea naye vizuri Peter, aongee kwa ukaribu sana, anaweza kubadili mawazo yake. Linda anavyomjua Peter hakubali kamwe. Asubuhi Peter anamwaga Linda anaenda kutafuta kazi, kwani ameona tangazo online na ofisi zenyewe hazipo mbali na nyumbani, na Linda akamtakia siku njema mume wake, anakwenda kutafuta ugali wa familia. Usiku Peter anazozana na Linda kwa nini amekubali kurudi kufanya kazi ofisini kwake wakati walishakubaliana yeye atatafuta kazi ili yeye awe mama wa nyumbani. Linda akamwambia hiyo kitu haiwezekani, wewe huna kazi na mimi nisiwe na kazi, tubaki hapa tunatazamana tu usoni ndani humu siku mzima. Mimi ndio nisharudi kazini, hakuna cha kunifanya Peter, niache nipumzike. William yupo na Susan na binti yao Zara wanaangalia TV. Mara mlango unagongwa na William anauliza kuna mtu unamtarajia leo? Susan anamjibu hapana, na anapoenda kufungua mlango anakutana na Linda na mabegi yake analia. Alipokaribishwa anasimulia amegombana na Peter, hivyo anaomba hifadhi ya siku kadhaa hapo nyumbani. Susan anamwangalia mume wake anampa ishara sawa, hakuna shida, ila Zara anaonekana kutofurahia ujio wa Auntie Linda hapa nyumbani kwao. Asubuhi wanapata staff time mezani. Zara anamuuliza mama yake, Auntie Linda ataishi hapa kwa muda gani mama? Mama yake anamjibu kuwa atakaa na sisi kwa muda kidogo. Zara anasema unaacha kumsaidia kutatua changamoto zake na arudi kwa mume wake, ila nyie mnamwacha tu hapa. Mbona nyie mkigombana sioni wewe au baba mmoja wenu akiondoka, ila mnamalizana tu. Zara, tangu lini umekuwa mwalimu wa mahusiano? Hebu kula uwai shuleni. Simu ya Linda inaita, ni Peter huyu anapiga, amemsave love of my life. Hivi wewe mpenzi wako umemsave jina gani? Niambie hapo chini ili na sisi wengine tujifunze kitu. Halo mama, za uko vipi? Linda yuko huko? Maana binti yako tumepishana kidogo tu akafungasha mabegi yake na kuondoka. Mama, usiniambie nitulie, hivi anachonifanyia ni sahihi kweli hiki? William anamuuliza Susan kuwa Linda ataishi hapa kwa muda gani? Sijajua, maana hajaniambia. Hivyo sina jibu kamili. Kama unataka nikamuulize sawa. Hapana, hapana, sijamaanisha hivyo. Yule ni BFF wako, inatakiwa akae kwa muda anaotaka yeye. Hapa ni nyumbani mpaka aseme yeye anaondoka. Mimi sina usemi. Linda yupo sebleni amepumzika baada ya kukosa usingizi, na anakuja William anashangaa kumuona yupo hapo. Anamwambia nimekuja kunywa maji na shangaa kukuona hapa. Wakaanza kupiga stori na Linda anamsimulia William sababu ya yeye kuondoka nyumbani, kisa ni wivu tu wa Peter usiokuwa na maendeleo. Wangeishi vipi bila wote kuwa na kazi, wote wawili? Na William anampa matumaini Linda kila kitu kitakuwa sawa na kumtakia usiku mwema. Mapema asubuhi Linda anafanya usafi ndani, ila Susan anamwambia aache, ila yeye anasema anapenda sana usafi. Hivyo wanaagana huku Zara anagoma kumsalimia anti yake Linda akidai amechoka kumuona hapo nyumbani. William ametoka kuoga na anataka kujipaka mafuta, ghafla anaingia Linda bila kubisha hodi, na alivyomkuta shemeji yake yupo kifua wazi, Akamwomba msamaha, akujua yupo ndani na akaondoka zake. William anatoka nje na kukutana na Linda, wakaombana msamaha kwa kilichotokea. Na William akamuita, vipi umekula? Hapana, sijala, ila nikimaliza kazi nitaenda kula. Linda akapewa kazi ya kumfuata shuleni Zara, maana wazazi wapo bize na kazi. Leo aliporudi Zara akamwambia iwe mwanzo na mwisho wewe kumfuata shule na asijipe matumaini au kujifananisha na mama yake hata iweje. Peter leo kamtimbia nyumbani Linda na kumwomba msamaha arudi nyumbani wamalize tofauti zao, ila Linda akasema msimamo wake uko pale pale, habadani arudi tena nyumbani kwa Peter. Linda, sasa ikiwa kama hivyo tunagombana na wewe unaondoka, ndio tunajenga au kubomoa? Nisamee urudi nyumbani. Linda akagoma na kuingia ndani. William aliporudi kazini na anamkuta Linda amekuwa mnyonge, akamuuliza mbona huna furaha? Akamsimulia mkasa mzima na kumwambia Peter alikuja hapa kunifanyia fujo na hisi maisha yangu yapo matatizoni na usalama wangu ni mdogo sana. Usiwe na hofu, nitakulinda ukiwa hapa nyumbani kwangu. Huyo mume wako hawezi kuja tena hapa na kuhakikishia. Zara anakuja na kuwakuta wapo katika mkao wa kutia mashaka na William akanyanyuka fasta. Baba, mlikuwa mnafanya kitu hapo? Aunti Linda alikuwa hayupo sawa, nilikuwa naongea naye. Wakaenda mezani kufanya homework pamoja. Zara yupo na mama yake, anamwambia mama, yani simpendi Aunti Linda, maana naona kuchelewa kuondoka humu ndani. Muda mwingine anakuwa karibu sana na baba, yani mikao yao siielewi. Inatosha Zara. Hivyo ndivyo unavyofundishwa shuleni kutokuwa na adabu, sio? Isitoshe baba yako alishaniambia kuwa Linda hakuwa anajisikia vizuri, hivyo alikuwa anampatia company tu asijihisi mpweke, na sio hivyo wewe unavyowaza Zara. Mapema leo Zara na baba yake wanatoka auti na wanamuaga Linda kuwa wanatoka na yeye, akasema anakuja maana ni siku nyingi kabaki peke yake ndani, hivyo bora atoke akapunge upepo nje. Hapana, usije, hii ni auti ya baba na mtoto na sio watu wengine. Usitaki kumrepress mama yangu Aunti Linda. Inatosha Zara, unaongeaje hivyo? Huyu ni anti yako. Basi msamehe, huyu ni mtoto, baadaye basi. Usiku William amekuja kumwomba msamaha kwa yote yaliyotokea mchana, na Linda akasema sio kitu, maana najua yule ni mtoto tu. William akamwambia kama kuna jambo unataka kuniambia niambie tu. Linda akasema amsamehe kwa atakayoyaongea, ila tangu siku ya kwanza kumuona alipofika hapa ametokea kumpenda, ila ampotezee sio kitu. William akasema na yeye anampenda pia. Kila mtu akashangaa kilichotokea dakika moja iliyopita na wanaagana. Mahusiano kati ya William na Linda yakashamiri kwa kasi, wakawa kama mke na mume. William akawa haendi kazini ili apashe kiporo na Linda, na leo katika harakati zao ndipo Susan akabisha hodi na William akaenda kujificha, na Linda akamzugazuga rafiki yake kuwa alilala ndio maana akachelewa kufungua mlango, na Susan akasema kichwa kinamuuma hivyo ameshindwa kuendelea na kazi, amerudi kupumzika tu nyumbani. William anavaa chap na kuondoka zake ili mkewe asimtafute. Peter amekuja leo ofisini kwa Susan kumwomba msaada amsaidie kuongea na Linda arudi nyumbani wamalize tofauti zao zote. Yeye amebadilika, hatomzuia tena asifanye kazi. Isitoshe ni muda sasa umepita, kichupa kimejaa, hivyo anamhitaji sana mke wake Linda. Susan akamhakikishia atajitahidi kuongea na Linda arudi nyumbani wayamalize, ila amhakikishia hawatogombana tena. Linda yupo kifuani mwa William huku wakipeana mapenzi moto moto na ahadi kede kede watakuwa pamoja. William anatoka nje anakutana na Zara, huku Zara anashangaa kumuona baba anatoka chumbani kwa Linda. Akasema Linda alikuwa anajisikia homa, ndio nilikuwa nampatia dawa, sasa hivi amepumzika. Kwa hiyo Linda kaumwa sisi tulivyoondoka, maana asubuhi alikuwa vizuri hadi usafi amefanya, ila sasa hivi anaumwa. Hebu kabadilishe nguo Zara, acha kupiga domo. Susan karudi nyumbani anaongea na Linda kuhusu kurudi nyumbani kwao, maana Peter amekuja ofisini akamuomba aongee na yeye arudi nyumbani, amejirekebisha, hajamisi mume wake. Linda akakubali kwa shingo upande kurudi nyumbani kwa Peter. Habari za Linda kuondoka alipozisikia William akapaniki, akasema amekubali vipi rafiki yake arudi nyumbani kwa yule jambazi Peter? Anaweza kumfanyia kitu kibaya, si amwache abaki hapa kwa wiki tatu hivi hapa nyumbani. Ila Susan akasema ni muda wa Linda kurudi nyumbani kwake cause sio solution ya kutatua changamoto zao. Mimi nimeongea tu kwa nia njema mke wangu. Kama mwenyewe rafiki kaafiki basi arudi nyumbani, ila kama vipi aendelee kubaki hapa hapa. Mchizi anashindwa kupata usingizi, akachoma zake chumbani kwa Linda kwenda kulisakata kabumbu, maana kesho Linda anarudi kwa mume wake. Linda akarudiana na Peter wakasameana na kufungua ukurasa mpya wa mapenzi yao.
Peter akafanikiwa kupata kazi nzuri huku akimwahidi kumnunulia zawadi Linda. Ila usiku Linda yupo bize kuchati na William akimwambia amemkumbuka sana, anatamani waonane kesho. William akamwaga Susan amepata emergency kazini, hivyo anaenda, ila Susan anashangaa why weekend kuwe na emergency. Susan anapigiwa simu na Agnes akimuuliza William yupo hapo, maana bosi wake anataka kuongea naye. Amempigia kwenye simu yake ila haipatikani. Akamdanganya yupo kanisani. Akasema huyu kaenda wapi wakati bosi wake hana taarifa zozote za kikao. Alama ya hatari ikawaka kichwani mwa Susan. Linda karudi anamkuta Peter yupo nyumbani. Alipoulizwa alikuwa wapi, akasema saluni. Yaani saluni gani? Umetumia masaa 7. Nilivyomaliza kusuka nikaenda shopping kidogo. Susan akambananisha William aseme alikuwa wapi, maana akamdanganya kuna kitu hakipo sawa. William akasema alienda kuandika promotion exam. Susan akamkubalia na William alipoenda washroom, yeye akachukua simu na kuanza kuipekua, anakutana na namba akaikopi kwenye simu yake. Asubuhi Susan akamwita Linda ofisini na kumwambia anahisi mume wake anachepuka, maana akabadilika siku hizi. Tena akamdanganya kaenda kuandika promotion exam wakati kampuni yao haina hiyo kitu kwa sasa, hufanyika kila baada ya miaka 2. Akasema amechukua namba na anaipiga ili amjue huyo mchepuko. Alipoipiga haikuwa hewani. Linda akamwambia asimshuku mume wake vibaya, maana anavyomuona William sio mtu wa kuchepuka na kumwacha mke wake mzuri. Linda akampigia simu William na kumsimulia kila kitu kuwa mke wake ameanza kumshtukia, hivyo afanye juu chini kumfuta wasiwasi, maana Susan ni mwanamke jasiri na mwenye akili nyingi. Leo ilibaki kidogo tu agundulika kwa kaiba namba yake ya simu wanayowasiliana ambayo yeye Susan haifahamu. Kweli William akapanga mpango na kuiacha simu yake na kwenda kuoga, ndipo Susan akasema message inayosema kesho watakutana sehemu. Muda huo huo akampigia simu Linda kuwa kweli mume wake anamsaliti, hivyo kesho wende wakamfumanie William. Siku ya fumanizi ikafika na wapo eneo la tukio, kumbe William alienda kukutana na mtu na mkewe. Hivyo Susan akajiona ana hatia kwa kumshuku mume wake vibaya, kumbe yupo kwenye majukumu yake ya kikazi. Baada ya siku kadhaa, leo Peter anatafuta faili chumbani na mara simu ya Linda ikaingia message, akaisoma na kupiga screenshot na kurudisha simu pale pale, na alipokuja Linda akasema anaondoka, faili litakuwa lipo chini. Break ya kwanza ofisini kwa Susan, Peter analalamika Linda anamsaliti na mwanaume mwingine. Alipomuonesha screenshot za message Susan akagundua namba anayochati na Linda ni ya mume wake William. Wakakubaliana kila mtu asiseme mpaka wapate ushahidi uliokamilika. Hivyo Susan akapanga mpango na Zara ajifanya anaumwa, anamtaka bibi yake ili waage wanaenda kijijini, kumbe ni mtego. Na huku Peter akaaga anaenda trip weekend, atarudi Jumapili. William akampigia simu Linda kuwa sasa hivi yupo free aje, mkewe hayupo, na Linda akasema mume wake amesafiri pia. Upande wa pili Peter, Zara na Susan wapo nje wanasubiria Linda aingie kwenye 18, na kweli Linda anaonekana anaenda nyumbani kwa William. Wakasema leo ndio leo, fumanizi babu kubwa kabisa hili. Wakawaacha kwa dakika kadhaa, kisha shambulizi la kibabe likatokea kama ambushi. William yupo na Linda wanakula maisha, wanashangaa mlango unafunguliwa na wanaingia Susan na Peter. Kilichotokea hapa ni Susan anasema, yani nilimwamini sana Linda kama best friend, nilimwambia kila kitu changu nikijua ni dada, kumbe ni adui mkubwa kwangu. Yani kanisaliti mimi. Na wewe pia usaliti unauma sana, uweze kulinganisha na kitu chochote. Sijui nifanyeje ili nipone. Nakumbuka binti yangu alikuwa ananionya mimi juu ya Linda, nilikataa nikijua ni akili za kitoto. Peter akamwambia futa machozi, maana tumeumizwa wote. Nimesaini karatasi za taraka na nimekuja hapa kukuaga, naondoka na Zara, tunaenda Abuja kwa mama, labda tukiishi huko tutapona maumivu haya. Nimempoteza mume wangu na rafiki yangu, na wewe umempoteza mke uliyempenda. Sisi sote hatukustahili haya yote, ila ndiyo yametokea. Kikubwa ni kumove on tu. Ukihitaji chochote wewe na Zara msisite kunipigia muda wowote ule. Kuweni makini. Bye bye. Ngojea nikuambie, usimwamini mtu yoyote chini ya jua kamwe. Shika maneno yangu ndugu mtazamaji wa Kusini Icon. Ni matumaini yangu kuwa umepata funzo kwenye huu mzigo mkali. Dondosha komenti yako chini, umejifunza nini? Ni mimi hapo ndugu yako Majis Junior. Kwa heri kwa sasa. Ciao.